Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu hiki cha Talanta Mwanza Media ambapo tunaweza kuchanganua masuala kadha wa kadha ambayo yanaweza kujitokeza katika jamii yetu. Na leo ikiwa ni siku ambayo tumeweza kuwapokea wale wajumbe ama wale wakereketwa ambao watakwenda kujizatiti ama kufunzwa ama kupata mafunzo kwa muda wa siku 40 ama tunasema 2025 contestants ambao tumeweza kuwakaribisha hapa katika ofisi ya Samba Sports Youth Trust. Na kwa maana hiyo basi nitakuwa naye mwenza ili kuweza kudadavua na kuweza kuyazungumzia matukio halisi kuanzia pale asubuhi kuja kwao hadi sasa na pale ambapo pia wanaweza kujitayarisha ili kuenda pale katika makazi yao. Labda nimkaribishe tu mpenzi mtazamaji, nipo naye hapa mwenzangu ambaye anafahamika kwa jina kama Babu G, Babu Great. Karibu sana. Labda utupatie ufunuo kuhusiana na swala zima ambalo limetendeka hii siku ya leo.
Asante sana ndugu yangu Makturi, kama mlivyoweza kujuzwa wapenzi watazamaji, kwa jina langu ni Babu G, Babu Great au vile vile unaweza kuniita Babu Good, na leo hii nikiweza kukaa mbele ya kamera ili kuweza kuchanganua masuala hayo ya wale walimbwende ambao wameweza kujiunga leo ikiwa siku ya kwanza, siku ya Ijumaa, tarehe ikiwa ni tarehe 13 hapa katika ofisi za Samba Sport Youth Trust. Kimimi binafsi na kitu ambacho nitaweza kusema ni kuwa kwanza mapokezi ambayo yameweza kuwa siku ya leo ni mapokezi makubwa, na vile vile tumeona wale content creator pia watengezaji maudhui wameweza kuungana na vile vile washikadau kutoka mashirika na vile vile pia kutoka kampuni tofauti tofauti wameweza kuungana na hao walimbwende ili kuweza kuhakikisha kuwa wanapata mapokezi mazuri. Na kikubwa pia ni kuweza kumjuza tu yule mtazamaji kuwa sio walimbwende tu, bali ni walimbwende ambao wameweza kubeba vitu vingi sana. Ndio maana wanakwambia kuwa lazima pia kukuwe na innovation. Huwezi kuwa tu mlimbwende labda uweze ku catwalk tu peke yake, lakini mpaka uwe pia akili yako ina ufahamu wa kufanya masuala tofauti tofauti. Na ndio maana walipokuwa wanachaguliwa niliambiwa lazima uwe na kipengele kimoja, kama sio mambo na peace building, mambo na mental health, mambo na climate justice, ni lazima ukuwe na kipengele ambacho utaweza kuhakikisha kuwa utaweza kifikisha kule nyumbani au kwenye kitongoji chako ili uweze kuinua kitongoji chako kwa njia moja au nyingine.
Naam, asante sana Babu Great. Umeweza kutaja kuhusiana na wale masuala mazima ya content creators.
Ndio.
Labda hii nafasi ambao hao content creators wamepewa katika hili shughuli zima, labda unaizungumziaje?
Kimimi kwanza content creator ni watu ambao mara nyingi sisi tunaamini kuwa wao ni watu ambao wanafanya tu vitu ambavyo wanafikiria wao kufanya, lakini tunafaa tujue kuwa kwanza kutengeza maudhui ni kazi kama kazi nyingine. Kuna watu wanakesha kuhakikisha wanatengeza hayo maudhui, na vile vile pia kuna watu wananunua location au kukodisha location kuhakikisha kuwa zile content zao zinakuwa vizuri. Kwa hiyo sisi kuweza kuwasupport ni pia kuweza kuhakikisha kuwa zile content ambazo wanaweza kuzifanya tuna like, tuna comment na tuna share vile vile. Kwa hiyo mimi nimependa sana wao kujumlishwa, lakini pia vile vile ningeweza kukujuza neno moja kuhusiana na hawa watengenezaji maudhui. Watengenezaji maudhui wetu hususan wa huku pwani, mara nyingi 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 wao hata wakitengeza content wakiachilia pale TikTok, Facebook au Instagram, wao wanaangalia comment nzuri peke yake, lakini kisawa wanafaa angalia comment nzuri na zile mbaya pia, kwa sababu hivyo zile mbaya ndio zinakujenga kabisa. Na ndio maana unaambiwa mzazi akikulea, kama mzazi anakulea very soft, utambua huyu ni mtoto wa Makochini, lazima kuwe na zile mshike mshike. Kwa hiyo wakubali kuwa sisi watazamaji japo hatujui kutengeza hizo content, lakini tuna maono ambayo tunayaona na tunafaa tukiwapatia wasikilize.
Asante sana. Labda nikurudishe nyuma kidogo bwana Babu Great, Babu G. Siku mbili zilizopita tumeweza kumuona bosi mkurugenzi mtendaji wa shirika zima la kijamii la Samba Sports Youth Trust akiwa amepigana pambaja na content creators wawili ambao walikuwa na mshike mshike, na ninafahamu fika kuwa mkurugenzi yule ni mtu ambaye amesomea tajriba ya mediation. Labda je, ukiangalia alikuwa anaweza kupeana ule ufasaha wa mediation yake kuhakikisha wale watu wanarudi, ama alikuwa anatumia nafasi ile ili kuweza kuwaleta wale content creators wasiweze kuifelisha zoezi zima hili la walimbwende na kuweza kuwakaribisha?
Kwanza unajua nimeanza kucheka na kitu ambacho kimenifanya nicheke kwa sababu unajua tangu hili zoezi la Mr. and Miss Samba lianze la 2025, mdosi huyo wa mkurugenzi wa Samba Sport ameshikamana sana na hao content creator. Sasa muda mwingine kila anachokifanya naona pia labda hivi anafanya content, kwa sababu mpaka kufikia sasa sijui ilikuwa kiki wala ni ukweli, kwa sababu tuliona mitandao yote ili burst na comment na matukano na nini, lakini mwisho wa siku yeye tulimuona aliweza kuwaunganisha na wakuja pamoja. Kwa hiyo mimi bado mpaka sasa hivi nazidi kudadavua, je, ilikuwa ni content wanafanya au ilikuwa ni ukweli? Kwa sababu unaambiwa siku zote mtembea na muuza manukato na yeye unukato.
Lazima
Kwa hiyo naweza sema kuwa alitumia ile njia ya mediation, lakini huenda ikawa pia ni content. Lakini kama ninavyojua mimi, yeye ni mediator mzuri sana ambaye aliweza pia kupata haya mafunzo, na kama basi aliweza kutumia fursa hiyo ili kuwaleta pamoja, basi aliweza kutuliza vuguvugu kubwa sana, hususan hapa Kwale County ambapo kila mtu alikuwa anashangaa, mbona mama na mtoto wanabishana, mbona mama anamjibu hivi mtoto, mbona mpaka imefika wakati watu wanapelekana polisi. Kwa hiyo ilikuwa jambo ambalo ni la busara kuweza kujitolea na kwenda kufanya lile patanisho ambao waliweza kupatana. Mimi kitu ambacho tu nitasema kuwa sasa hivi wewe Maktur ukiamua wewe ni content creator, hata rafiki yangu ukiweza ukipostiwa wewe umekufa, kuna watu hawataamini.
hawataamini.
Shona, kuna watu hawataamini. Kwa hiyo wao wasitake tu sisi tuamini mapema kuwa haikuwa content, ni mpaka tuangalie waturidhishe kuwa haikuwa content ndio tutaweza kuamini. Hilo ndio naweza kulisema mimi kwa sasa.
Sijali mtazamaji wetu, tutawaleta moja kwa moja ili tuweze kuwahoji wale ambao walitendekea kazi swala hili, ili tuweze kujua je, ni kweli walifanya kama content ama walifanya kwa tajriba ya kuweza kufanya kuwa masuala mazima yametendeka katika hali ya usawa. Labda Babu Great, nikikurudisha katika masuala mazima haya, hawa walimbwende wanapojitayarisha na safari zao zile za kuweza kufika kule katika makazi yao, labda ni neno gani kuu ambalo unaweza kuwapatia ikikumbukwa kuwa umeweza kuwaona wale walimbwende ambao walikuwa hapa katika ule mwaka wa 2024, labda ni kitu gani ambacho wewe unaweza kuwapatia wakati wanaelekea katika makazi yao?
Asante sana. Jana usiku wa jana saa 2 usiku niliandika post pale kwenye mtandao wa Facebook, na ile post labda nikisoma kwa haraka haraka, ile post ilikuwa inasema miaka miwili nyuma iliyopita I was having a dream, na ile dream nilipoiota kuna watu ambao niliwafuata takriban kama watu 8 au 9. Kuna baadhi sitowataja kwenye majina, lakini wengi walikuwa wananiambia hiyo ndoto yako kutimia ni vigumu sana. Ushaona? Na kuna baadhi kama watu 4 ambao niliwafuata wakasema your dream is valid, inawezekana na itatendeka. Kwa hiyo mimi niliamini kwa wale wachache walioniambia kuwa my dream is valid na inawezekana. Na ilipoanza ilianza kama ndoto, vile vile ndoto kuwa ukiamka labda utapata umejikojolea imeisha. Ilipoanza ilianza kama ndoto, lakini kwa sasa hivi penye imeweza kufikia, imefikia pahali pakubwa ambapo sasa kila mtu anaangalia ni kitu gani ambacho hawa walimbwende wanaenda kufanya. Kwa hiyo mimi neno tu la kuweza kuambia ni kuwa chochote kile ukikichukulia mzaa mzaa kitatumbuka usaa. Ukichukulia kitu tu hichi wacha nifanye tu kwa sababu mtu mwingine anafanya, hakuna pahali utaenda. Lakini ukifanya kwa moyo wako, ukifanya kwa roho safi, basi kitakufikisha mbali sana. Wale wa mwaka jana walifanya kwa sababu waliamini kile kitu kuwa kitaweza kuwapeleka mbali sana, na kweli kiliwapeleka mbali. Kwa mimi hawa ni kuweza kuambia tu pia waweze kuamini kuwa hichi kitu ni kitu ambacho kinaweza kuwafikisha mbali, lakini pale ambapo nyoyo zao zitaweza kuwa safi na kukitaka hichi kitu waweze kukifanya kwa moyo mmoja, basi watafikisha zile ndoto na azma zao walizonazo, kwa sababu kila ndoto ya mtu ina uwezekano mkubwa sana kutendeka endapo ataamka na ataifanyia kazi ile ndoto, sio kuamka na kushika shughuli zingine.
Asante sana Babu G, Babu Great. Nikirudi tena kwa mtazamaji wetu, labda nikwambie tu haya ni maswali ambayo tutazidi kuyadadavua, maana tuko na takriban muda wa siku 40 ili kuweza kupata majibu ya maswali yetu makubwa ambayo tumeweza kuyauliza. Kumbukwe kuwa haya maswala mazima yataletwa kwako ana mtaalamu mzima wa Talanta Mwanza Media. Nikumbuke kuwa ni shukrani ambazo nitazipeana kwa Babu G, Babu Great. Asante sana kwa ndoto kuweza kuileta, na ni ndoto ambayo tunaiona inaleta taswira nzuri, ni ndoto ambayo imeweza kuonyesha tajriba ambayo imebeba watu na wameiona umuhimu wake, na hatimaye nina imani ya kuwa ndoto hii itakuwa ndoto ya kufana mbele na mbeleni. Na kwa watazamaji wetu labda pia niwaambie asanteni sana kwa kuweza kuwa nasi, kwa sababu hii si rahisi kuweza kufuatilia matukio mazima haya ambapo yanatendeka katika shughuli zima katika jamii yetu. Labda niwaambie tu masuala yote haya yanaletwa kwako na Talanta Mwanza Media. Labda tutupe tu shout out kwa Director wetu na si mwingine bali ni Dennis Andala. Asante sana kuwa nasi hadi wakati mwingine. Nimekuwa host wako Maktur Ali.